Na mtazamaji wa Faida Online TV, siku hii ya leo halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara imetoa ama kugawa vishikwambi kwa waheshimiwa madiwani wa halmashauri hii kwa ajili ya kuweza kurahisisha kazi zao mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuandaa ama kuandika taarifa za robo mwaka na nusu na vitu vingine kama hivyo. Faida Online TV tumekuandalia taarifa kutoka hapa kwenye kijiji cha Msijute ambapo siku ya leo kumefanyika baraza la madiwani katika shule ya msingi Msijute. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Kwa jina naitwa Ali Hassan Mtima, diwani wa kata Naumbu. Kwanza nishukuru kwa juhudi ambazo zimefanyika na ofisi ya mkurugenzi na kuweza kutupatia vishikwambi, kwa sababu hivi vinasaidia kurahisisha utendaji wetu wa kazi. Pia taarifa unazipata kwa wakati. Kwanza nawapongeza wote waliokuwa wamekaa na kufikiria na kuhakikisha kwamba bajeti tunaipunguza kiasi gani kwa kuweza kutumia vishikwambi badala ya kutoa zile karatasi, kwa sababu ilikuwa inatumika gharama kubwa kabisa.
Kwa jina naitwa Mariamu Lilepe, diwani viti maalumu kutoka kata ya Msanga Mkuu, tarafa ya Ziwani. Kwenye ishu ya vishikwambi, sema tu kabla tu hatujapatiwa vishikwambi, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu ni shuhuda, hivi hoja hii niliileta mimi kwenye kikao cha finance awali kabisa kama miaka miwili ambayo ilipita. Na nilileta hii hoja kulingana na matumizi, kwamba pesa inatumika nyingi kwa kuandaa taarifa, kuandaa makablasha, lakini licha tu kuandaa, lakini kuna kusambaza. Kwa hiyo ukipiga mahesabu, kwa sababu nilimuuliza afisa utumishi kwamba kwenda kuandaa makablasha na mpaka mnaenda kuchapa kila kitu na kuzisambaza kwa mwaka mnatumia shilingi ngapi, walishindwa kujibu. Kwa hiyo nikawaomba kwamba kwa sababu tulishaanza kuona maeneo ya wenzetu ambao wameshaanza kuvinunua hivi, matumizi yalishakuwa yanabana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwanza tunabana matumizi. La pili tunaenda kufanya kazi kwa usahihi lakini kwa usiri zaidi, kwa sababu karatasi ni karatasi na utunzaji wake muda mwingine harakati za maisha kwetu sisi na maisha yetu ya kawaida haya ya uswahilini, muda mwingine unatafuta kabrasha mpaka muda mwingine linapotea unapoliweka, kwa sababu kuna muda inatakiwa urejee taarifa ya muhula uliopita unashindwa kuzipata kwa wakati. Yani hili mimi ni mshindi. Mshindi wa kwanza Mwenyezi Mungu, lakini kwa wazo hili Mwenyezi Mungu ametusimamia.
Kwa majina naitwa Ismaili Hamisi Mbwenga, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mkunwa. Leo hii tarehe 30 halmashauri yetu imetupatia vishikwambi au tableti kwa ajili ya uendeshaji wa taarifa zetu za kikazi ndani ya halmashauri yetu. Hili ni jambo bora na nimefurahi kwa sababu inaenda kuturahisishia upokeaji wa taarifa, unafika ni kwa haraka na hata gharama inakuwa ni ndogo tofauti na ile ya kutumia makabrasha.
Na naitwa Abedi Kafunda, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mtwara DC. Leo kwenye kikao cha halmashauri tumeweza pia pamoja na mengineyo kukabidhi vishikwambi kwa madiwani wote wa halmashauri, madiwani waliochaguliwa na madiwani wa viti maalum. Lengo kubwa la kukabidhi vishikwambi kwanza kabisa ni kupunguza au kuondoa kabisa matumizi ya karatasi. Tunapotoa au tunapopunguza matumizi ya karatasi, tunamaanisha kwamba tunaboresha au tunaendelea kulinda miti yetu ya asili ili isiendelee kuvunwa na kutumiwa kwa ajili ya karatasi. Pili ni urahisishaji wa taarifa, urahisishaji wa nyaraka. Tatu, tunapunguza gharama ya matumizi. Tunaipunguzia halmashauri gharama kwa sababu tunavyoandaa nyaraka kuna gharama za makaratasi, kuna gharama za wino, kuna gharama za magari na mfanyakazi anaitumia kusambaza ile nyaraka kutoka kwa diwani mmoja mpaka diwani mwingine, tena wanaotoka kwenye kata zaidi ya 21 za halmashauri ya Mtwara DC. Gharama ambayo imetumika kupata hivi vishikwambi zaidi ya 50 ni milioni 27. Kwa tulipiga hesabu vishikwambi hivi vina uwezo wa kuishi kwa miaka 5 kama havitoharibiwa, na vina guarantee ya miaka 2 kwa yale matatizo ambayo yanaeleweka, na katika muda huo haturuhusiwi kufungua au kumpelekea mtu yoyote kwa ajili ya kuvishughulikia. Hizo gharama za milioni 27 ambazo zimetumika leo kununua vishikwambi zimeokoa zaidi ya milioni 50 zingetumika kutolea nyaraka.
Za kuwapa madiwani. Kwa hiyo tumepiga hesabu vishikwambi hivi na uwezo wa kuishi kwa miaka 5. Tukapiga hesabu ya gharama ambazo zikitumika kugawa nyaraka hizo kwa madiwani kwa muda wa miaka 5 ni zaidi ya milioni 100 huko. Kwa hiyo tumeokoa hela nyingi sana. Mtu akipoteza vishikwambi kwa sababu thamani ya vishikwambi imewekwa wazi kwenye baraza, basi atalipa, tutamfanyia tathmini, atalipa. Ninachopenda kuambia madiwani ni kwamba kwa mkoa wa Mtwara sisi ni miongoni mwa halmashauri chache ambao vimeshatoa vishikwambi kwa madiwani wao. Lakini pia ni halmashauri ya kwanza iliyotoa vishikwambi vya kisasa kuliko halmashauri zingine zilizotangulia kutoa hivyo vishikwambi. Kwa hiyo tunachowaomba ni kwamba wavitunze kama lulu, wavitunze, wavithamini, kwa sababu ni mali ya serikali ambayo inawasaidia wao na inasaidia halmashauri kwa jumla katika kutekeleza majukumu yake.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kutoka hapa kwenye viunga hivi vya shule ya msingi Msijute ambayo inapatikana halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, sina la ziada. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.